Felix Koskei, the Chief of Staff and Head of Public Service, the man behind managing government operations, coordinating policies and supervising staff, the man entrusted by President Ruto in ensuring daily operations within the ministries and state departments are in line with the president directives. Did the president directed him to do this?
Naam, karibu mtazamaji, ni kufahamisha kuwa kuna tetesi ya kwamba mkuu wa utumishi wa umma Felix Koskei tayari ameshika na kuteka nyara baraza la mawaziri, makatibu wakuu katika mawizara, wakuu wa mashirika ya kiserikali na pia mwanasheria mkuu Dorcas Oduor hajabaki nyuma. Ningependa mwanzo sikiliza maneno yake Felix Koskei akitoa onyo kwa mawaziri na makatibu wao wakati mmoja baada ya malalamishi ya Wakenya kwamba kuna ongezeko la ufisadi serikalini.
This war has to be won, and the people who have to make it, this war to succeed, it is you, principal secretaries, who are accounting officers and authorized officers. That money of corruption cannot be paid without your signature. Hidden in the normal voucher, you don't know, you are signing and people are celebrating, na wanasema waje huyo pumbafu hapo juu akae. That file that you see every morning, you put it elsewhere, you arrive in the morning, it is on top. You go for lunch, you come back, it is on top. Isn't it true?
Ukimsikiza kwa makini mkuu huyu wa utumishi wa umma Felix Koskei anaelewa ni kwa jinsi gani ufisadi kutekelezwa katika mawizara ya kiserikali, na pia kama ilivyo kwenye maarifa yangu na yako mtazamaji ni kwamba ndiposa malipo yote ya kiserikali iweze kutekelezwa ama agizo lolote la kiserikali kutekelezwa ni sharti kukuwe na saini ya mamlaka husika. Lakini kando na hayo, ningependa usikilize waziri aliyoachishwa kazi Mithika Linturi akimhusisha Felix Koskei na madai yafuatayo.
I remember on the 3rd up to around 7th of April, because this is when this matter was very hot. I was out of the country. I was in Central African Republic, and I was there with the president. And my PS, Mr. Rono, is the one who sent me a clip and a letter, them organizing, telling me this is what is happening in the country, and we want you to issue a statement. I told him I can't issue a statement from Central Africa, and I do not know exactly what is happening. So he went further and wrote a letter and meeting that they were suspending or actually directing NCPB to stop the distribution of that fertilizer even before I was back in the country. Of course, I explained this matter to my boss. And when I explained to him, we agreed on once I'm back immediately, because there was that matter is the first thing I need to address. So when we agreed on, immediately I come back, I call the manufacturer or the supplier of that fertilizer early morning for me to discuss and get a way forward on the matter. These characters were not picking my call, right? I couldn't understand how. Only later to understand that the previous day, right, at office of the president in Felix Koskei's office, because that's where most of the matter was taking place and discussed, I directed the arrest of these Indians. And when I was looking for them, they were in Muthaiga police station.
Kwa kifupi, waziri huyu wa zamani Mithika Linturi is accusing the head of public service Felix Koskei as being the mastermind behind the fake fertilizer saga in Kenya. Nikirejelea chapisho aminika la gazeti ya The Standard ya mnamo Jumapili ya tarehe 18 mwezi huu wa Mei, kwa kunukuu limesema, Felix Koskei, State House Chief of Staff and Head of Public Service, is ruffling feather after ordering CSs, PSs and parastatal chief to seek his permission before making decision, including procurement approvals, at the time when consultation should be the norm. Besides snatching the government seal from the AG, he is making it clear to all that his word is final and that no one dare question him. Kwa Kwa mujibu wa chapisho hili, Felix Koskei ameamrisha kuwa ndiposa uamuzi wowote katika mawizara na katika mashirika ya kiserikali na idhini ya ununuzi wowote katika mawizara husika ufanyike, ni lazima yeye mwenyewe aidhinishe. Pengine kwa maoni yake Felix Koskei ni kuhakikisha kuwa ajenda za serikali zimetekelezwa kwa kikamilifu na pia kuhakikisha serikali imekomesha ufisadi kwa kuwa mawaziri watapokea maelekezo kutoka chanzo kimoja. Felix Koskei directive may put Kenya in great risk and probably is a matter of time we realize that Kenya is being actioned. If at all government seal from the Attorney General, who is the principal legal advisor to the national government, can be under the custody of head of staff, who obviously work for the president. What can limit Felix Koskei from making commercial deal with government seals? And what is the need of having a minister? They should rather save taxpayer money by abolishing them and all this put under the head of staff, Felix Koskei. Mtazamaji, mtazamo wako ni upi kuhusiana na suala hili mzima la mkuu wa utumishi wa umma Felix Koskei kuendelesha shughuli zote za mawizara, hivyo basi kunyima mawaziri uhuru wa kutekeleza sera zao? Kindly hit the subscribe button, like and share. Hapa ni NEMU Media, kituo nambari 2 nyuma ya kuna.